Mambo vipi wabunge wa Original East, eh? Shwari. Jina langu ni DEE kukuletea Kaumbea Haka, ambapo nishawahi kupostigi ama Original East alishawahi kupost ka video fulani kakimpost huyu dada akiwa anatoka Serena Hotel asubuhi. Unatoka kufanya nini kama sio kudanga? Na sio mwingine ni yule yule ambaye kwenye mitandao ya kijamii wanamuona malaika. Mimi napenda kumuita Malaika Monalisa au Mama Sonia Monalisa, lakini pia ana vijana wake wawili kukamilisha timu ya watu watatu ambao anawalea yeye peke yake, lakini pia ana familia ya watu wengine nyuma wanaomwangalia. Kwa hiyo hichi nitakachokuja kukisema sasa hivi anastahili kukifanya, japokuwa anakifanya kwa kificho kikubwa sana kuprotect ile brand yake aliyoijenga, kwamba 90% ya watu wa Instagram wanamuona kwamba ni malaika. Yaani ukisema malaika Gabrieli au ukisema malaika sijui nani, yeye anatengwa katika kundi lake peke yake, labda tutamuita Malaika Monalisa. Bibia Monalisa kwa jina lingine anaitwa Yvonne Cherry. Leo nakuja na stori yake mezani hapa. Unamfahamu dada mmoja anajiita Janet Bash. Hiyo Bash tuache iishie hapo hapo Bash. Lakini ni mke wa mheshimiwa fulani ambaye ni mheshimiwa saizi. Kwa jina lingine rahisi kabisa ni mama anajiita Mama Alaska. Ni mtu anayedili na vyakula. So kama unajua vile vyakula vinavyotengenezwa vyenye brand ya Alaska, basi huyu ndo CEO wake. Unamfahamu eh? Kama unamfahamu basi story inasema hivi: Monalisa anadanga na mume wake. Monalisa anadanga na mume wa huyu dada jamani. Halafu ukizingatia situation ya sasa hivi alionayo huyu dada, unaweza ukacheka ufi. Hivi unawezaje kudanga? Unawezaje kudanga na mtu ambaye mke wake mjamzito? Yaani like mimba sijui na miezi 8, sijui na miezi 7, mke mjamzito lakini unamdangia. Hivi sisi wanawake jamani tunaenda wapi? Unamuonaje mwanamke mwenzio anahangaika na mimba, stress za mimba, mara sijui nini, biashara yake haijakaa vizuri, na mume wake umchukulie tena? Ah, jamani. Sawa, tuna majukumu mengi ya kufanya, tuna vitu vingi vya kufanya. Unataka kumaanisha kwamba yale matangazo anayofanya Instagram, that means ya Azam, Bakhresa, sijui anafanya matangazo ya Simba, anafanya matangazo ya nini, hayamtoshi kweli kuendesha familia? Ah, okay. Na kazi za uigizaji kweli hazikutoshi kuendesha familia yako? Mpaka uende kumdangia mtu ambaye ana mimba kweli, anatarajia kujifungua muda wowote, uende ukamdangie? Ila na nyie waheshimiwa jamani, mnashindwaje kulinda ndoa zenu? Hatukatai kuchepuka kupo, lakini ndo kuchepuka yani jamani, sisi wambea hatushindwi kutafuta habari na faili inaletwa bungeni kama lilivyo. Kwa hiyo huyu bwana faili lililetwa bungeni. Tena faili lililetwa bungeni, faili na faili jingine ambalo mpaka nikilifikiria hapa nashindwa cha kuongea. Lakini kwa habari ambayo nataka nikupe sasa hivi, tubezi hapo kwanza kwamba bwana bibie huyu nani, bibie Monalisa anadanga na mume wa huyu Mama Alaska. Kwa hiyo baba Alaska anaonekana ana shida somewhere. Mke wako hawezi kuwa na mimba alafu unaonekana asubuhi unatoka sehemu fulani na mtu fulani. Kweli jamani waheshimiwa, mbona tunaenda sehemu ambapo sio? Tunapeleka wapi madaraka yetu? Na kiukweli kabisa ukiangalia ukubwa wa majukumu ambayo anayabeba huyu dada Monalisa, alistahili kudanga kwa namna moja au nyingine. Sio dhambi kudanga, hakuna aliyesema kwamba kudanga ni dhambi, lakini my concern is kwa nini udange na mtu mwenye mimba? I mean, eti udange na mtu mwenye mimba, udange na mtu ambaye mke wake ana mimba, basi subiri ajifungue, danga naye, kwa sababu utajua kwamba labda stress za mimba, mtoto and all that, lakini hujafanya vizuri. Hujafanya vizuri kabisa. Yani I did this, kusema hivi moyo umeniuma sana. Monalisa, we know what you're doing. Na utakuja tena kujitetea as always, as usual.
Kama vile ulivyokuwa ana mprotect mtoto wake kwamba ana image nzuri sana kwenye jamii, alafu anaenda kumpondea Paula Kajala. Na kati ukiangalia in real sense, hii habari nilishailetaga some weeks ago nyuma kwamba she creates ile image kwamba yeye ana malezi mazuri sana, yani ana brand nzuri sana, ana sijui nini, yani kama malaika hivi, na wakati hapana, what you doing is not good. Na ukiangalia kabisa, kwa mfano Paula anaishi maisha yake, yani she's living her life, na ndo maisha unaotakiwa mtu, I mean, unaotakiwa mtu uishi. Ishi maisha yako, usiishi kwa sababu ya mtu fulani, kwamba mtu fulani eti anafanya hivi na wewe uwe hivyo hivyo, na wewe uwe hivyo hivyo. Aliyekwambia wote tukisoma hapa duniani sisi wajinga tungekuwa na sehemu gani hapa duniani? Kwamba wote tusome accounts, wote tusome sijui nini, wote tuwe maengineer. Nani angekuja akasaidia mwenzie sasa katika sekta kama hizi? Engineer angefanya umbea hapa? Hey! Hey, hey, hey. Halafu pia habari kwa ufupi ni kwamba hadi rafiki yake Mama Alaska, rafiki yake kabisa wa kuitwa rafiki yake Mama Alaska, Flaviana Matata knows, anajua kabisa kwamba mtu fulani anadanga na mtu fulani na mme wake ni mtu fulani. Wasanii wanakuwa na maisha gani? Yani like I have a friend anajua kabisa mimi mme wangu anatoka na mtu fulani, and then anakuja kwenye baby shower anajichekesha tu, hey, hey, what's that? In real sense sio kitu kizuri. Na kazi yangu mimi kusanua tu vile tunavyovificha au vile wasanii wanavyovificha. Kazi yetu sisi ni kusanua na kuviweka wazi, yani kama hivi. Ukisikia, usiposikia, sawa, lakini tunajua kwamba mambo ni fire, mambo ni moto. Na katika kumalizia malizia hapa bwana, nimekumbuka kumbe Mama Alaska na Flavi na Monalisa hawa ni marafiki. Hivi mnanielewa hapa? Alafu Mama Alaska, I mean Flaviana amempa ubalozi mtoto wa Monalisa. Kwa hiyo they are friends. Lakini pia huyu huyu Flavi anajua kwamba Monalisa anachukuliwa na nani? Na mama wa mama na baba mheshimiwa. Si mmenielewa hapa ki connection kilivyoenda? Kwa hiyo someone here katikati ni Flavi anayejua umbea wa huku, lakini pia anajua umbea wa huku. Lakini pia huyo huyo Flavi ndiye aliyempa ubalozi mtoto wa Monalisa katika bidhaa zake ambazo anauza. Lakini huyo huyo mheshimiwa ambaye anaitwa Bash, mheshimiwa na bonge la connection, na ile connection na kuhakikisha lilimchanganya hadi East katika kuandika andika. Ameshindwa kabisa kutoa mafaili kutokana na connection ambacho amekiona. We, mheshimiwa yuko vizuri kwa kweli. Shoga shikilia kwa yale mambo. Ala. Hey. Na haya mambo yanapatikana tu bungeni Telegram, huko ndo mambo yapo. Na faili zinafunguliwa asubuhi, mchana, jioni. Na nimalizie tu kwa kusema nawaaga ndugu zangu, leo sina maneno mengi kama kawaida.